Dominika ya tano ya Pasaka. Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika tafakari ya neno la Mungu. Katika Dominika hii ya tano, Kristo anatoa amri mpya ya upendo na anawaambia wanafunzi wake, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Tuyapitie sasa masomo ya Dominika hii ya tano, tukianza na kuliangalia somo la Injili kama ilivyoandikwa na Yohana. Hili somo linaturudisha siku ile ya Alhamisi Kuu, siku ambapo Yesu anakula karamu ya mwisho akiwa na wanafunzi wake. Tunasikia baada tu ya Yuda Iskarioti kuondoka, Yesu anasema sasa saa yake ya kutukuzwa imefika. Saa yake ya kutukuzwa ni ipi? Ni saa yake yeye kusulubishwa msalabani. Yesu hazungumzii mateso na kifo chake kama tukio la kudhalilishwa, kama saa ya kudhalilishwa. Kwake yeye tukio hilo ni saa ya kutukuzwa na ni saa ya kumpa Mungu utukufu. Baada ya maneno hayo ndipo sasa anawapa kama wosia wanafunzi wake amri hiyo mpya ya mapendo. Kusema kuwa amri hiyo ni mpya kunamaanisha nini? Kunamaanisha kwamba hapo awali ilikuwepo amri ya zamani. Amri hiyo ya zamani ni ile ambayo Mungu aliitoa kwa kinywa cha Musa katika Agano la Kale. Nayo ilikuwa inasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na pia iliongeza, mpende jirani yako kama nafsi yako. Amri hii mpya haiondoi amri hiyo ya zamani, bali inakuja kuikamilisha. Tunachokiona ni kwamba Yesu katika amri hii hagusii zaidi ule upande wa kumpenda Mungu. Yeye anajikita katika sehemu ya pili, yani amri ya kumpenda jirani. Upya uko wapi? Kwanza, amri hii Yesu anaondoa neno jirani. Hasemi mpende jirani yako, anasema tu pendaneni. Kwa Wayahudi neno jirani lilileta pia tafsiri ya mtu ambaye mko na mahusiano naye, uhusiano wa kindugu, uhusiano wa damu, uhusiano wa ukoo, urafiki au utaifa. Kwa misingi hiyo, mtu aliye nje ya mipaka hiyo hakumwajibisha Myahudi kumwonyesha upendo. Katika amri hii mpya, Yesu anaposema pendaneni bila kuongeza neno, yaani nani apendwe, yeye anaalika kuishi ule upendo usio na mipaka. Na hii inaendana wazi wazi kabisa na mafundisho yake ya tangu awali, pale ambapo alizoea kusema, mkiwatendea mema wale tu wanaowatendea mema mnapata thawabu gani? Kwa maana hata waovu hufanya vivyo hivyo. Kumbe upya katika amri hii ni kwamba anaalika kuishi upendo usio na mipaka. Kristo anasema pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi, yaani kama Kristo anavyompenda kila mmoja wetu. Kipimo cha mwanadamu daima si kamili. Kipimo cha mwanadamu daima kinapwaya na hakiendi zaidi ya udhaifu wake. Ndio maana anataka kipimo cha kupendana kisiwe kile cha ubinadamu, bali kipimo cha kupendana kiwe ni kipimo kile kile cha upendo wa Kristo. Pendaneni kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. Baada ya kuliangalia somo hili la Injili, turudi sasa katika somo la pili, somo ambalo linatoka katika kitabu cha Ufunuo. Katika somo hili tunasikia juu ya mbingu mpya na nchi mpya. Yohana anaona katika maono mji mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni. Katika Injili tumesikia Yesu anazungumzia amri mpya. Hapa Yohane anazungumzia mbingu mpya na nchi mpya. Hii inamaanisha nini? Biblia inapozungumzia upya, kwa mfano kuvaa utu mpya, kuwa kiumbe kipya, kutembea katika upya wa maisha na kadhalika na kadhalika, haina maana ya kuonesha kitu kipya kwa maana ya kitu ambacho hapo awali hakikuwepo. Upya katika Biblia humaanisha ukamilifu. Kile kilichokuwapo kinafikia ukamilifu wake. Kile kilichokuwapo kinafikia lengo lake. Sasa Yohana anatoa maono haya kwa dunia na kwa watu wa Mungu wanaopitia kipindi kigumu katika maisha yao. Ni watu ambao wanapoangalia hali hiyo waliomo, hawaoni kwamba mwisho wao utakuwa ni mzuri. Hawauoni mwisho kuwa ni mzuri kwa sababu nguvu inayopambana dhidi yao inaonekana kuwa ni kubwa mno kuliko utashi wao mwema, kuliko imani yao na kuliko hata matumaini yao. Maono haya ya Yohana yanakuja kuamsha upya imani na matumaini ya watu wa Mungu kwamba ni Mungu Mwenyewe anayetangaza kuingilia kati na kubadilisha mkondo wa mambo. Ni yeye anayesema, tazama na yafanya yote kuwa mapya, kwamba ulimwengu na hatima ya watu wanaomwamini Mungu haitaharibika wala kupotea milele, bali Mungu mwenyewe ataiongoza hadi kufikia ukamilifu wake na kulifikia lile lengo la kuumbwa kwake. Ndiyo maana anasema itakuja mbingu mpya na nchi mpya. Dhamira hii ya upya inatusaidia sasa kuelewa zaidi amri ya upendo ambayo Kristo ametupatia, kwa sababu kama ambavyo mazingira ya watu kipindi cha Yohana yalikuwa magumu kipindi hicho cha kitabu cha Ufunuo, vivyo hivyo tunavyoona pia ulivyo ugumu wa kuishi ule upendo ambao Kristo ametuagiza. Mwaliko wa Yohana hata hapa katika tafakari hii unakuja tu kutuambia kwamba inawezekana, na inawezekana kuishi huo upendo tukimtanguliza Mungu, kwa sababu ni Mungu ndiye anayetuongoza sisi sote kuweza kuufikia ukamilifu wa upendo huo kati yetu sisi kwa sisi. Tuliangalie sasa somo ambalo limesalia, ambalo ni somo la kwanza. Somo hili linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume na linatupatia hitimisho la safari ya kwanza ya kitume ya Mtume Paulo. Mtume Paulo akiwa na msaidizi wake Barnaba wanaanza kuirudia ile miji ambayo walikuwa wameitembelea katika safari yao ya kwanza. Wanarudi kuwahubiria habari njema wakiwa na ari na msukumo mkubwa. Hapa tunaweza kusema kwamba somo hili linakuja sasa kutupatia ushuhuda wa vitendo wa mojawapo ya namna ya kuishi upendo wa Kristo. Na Paulo ndiye anayekuja kutupatia ushuhuda huo, kwa sababu yeye amejitoa bila kujibakiza kwa ajili ya kwenda kuwafikishia watu wa Mungu habari njema.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Paulo na Barnaba wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Wakapita kati ya Pisidia wakaingia Pamfilia. Na baada ya kuhubiri lile neno katika Perge, wakatelemka mpaka Atalia, na kutoka huko wakaabiri kwenda Antiokia. Huko ndiko walikoombewa neema ya Mungu kwa ile kazi waliokwisha kuitimiza. Hata walipofika wakalikutanisha kanisa, wakawaeleza mambo yote aliyoyafanya Mungu pamoja nao, na ya kwamba amewafungulia mataifa mlango wa imani. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yuda alipokwisha toka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa Mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Amri mpya nawapa, mpendane. Kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Neno la Bwana.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, neno la Mungu ambalo tumelisikia katika Dominika ya leo limetuzungumzia kuhusu amri mpya ya upendo. Kristo ametuagiza, pendaneni kama vile mimi nilivyowapenda. Tunapoiangalia amri hii na kuyatazama maisha yetu ya kawaida katika familia zetu, katika jumuiya zetu mbalimbali, makazini kwetu na katika maisha kwa ujumla, tunaona kwamba bado kuna vikwazo vingi kuweza kuufikia upendo huo kama ambavyo Kristo ametuagiza kuishi. Ndiyo maana katika tafakari hii fupi ninawaalika tuweze kuvitupia macho vikwazo vitatu kati ya vingi ambavyo vinamzuia mwanadamu kuufikia na kuishi upendo wa kweli. Kikwazo cha kwanza ni maslahi. Tunashindwa kuishi upendo wa Kristo kwa wenzetu kwa sababu tu tunaona upendo haulipi. Upendo hauwezi kukufanya ufikie maslahi yako binafsi.
Maslahi haya yanaweza kuwa ni maendeleo ya kifedha au ya mali, yanaweza pia kuwa hata ni kupata nafasi za uongozi na kadhalika na kadhalika. Kwa anayefuata maslahi kama haya, njia ya upendo ni njia ndefu mno na isiyo na uhakika. Badala yake, mtu anajikuta anachagua kutumia ile njia fupi, njia ya usaliti, njia ya kujitenga, wakati mwingine hadi kutelekeza familia, ndugu au marafiki ili kupata nafasi ya kwanza ya kutimiza maslahi yake. Hii ndiyo njia katika Biblia ambayo alikuwa ameichagua Kaini, akaishia kumwangamiza Abeli ndugu yake. Tunakumbuka swali ambalo Mungu alikuja kumuuliza, yuko wapi Abeli ndugu yako? Ili tu kumkumbusha kuwa yeye anao wajibu kwa ndugu yake, na wajibu huo si wajibu mwingine bali ni upendo. Kumbe ustawi, maendeleo na maslahi ya kweli ni yale ambayo hayamwachi mtu nyuma, ni yale ambayo yanatambua kwamba sisi sote tunao wajibu kwa wenzetu na wajibu huo ni upendo. Kikwazo cha pili ni majeraha ya upendo wenyewe. Wapo watu ambao kwa sababu ya upendo wa Kristo wanaona kwamba wamejeruhiwa na sasa wanakosa imani na yoyote. Hawawezi tena kuishi upendo wa Kristo kwa sababu wanamshuku kila mtu aliye karibu nao. Hawawezi kuishi upendo wa Kristo kwa sababu wanajiona daima kwamba ni wahanga, wanaonewa, wanabaguliwa, thamani yao haitambulikani na kadhalika na kadhalika. Kristo anapotuambia leo, pendaneni kama vile mimi nilivyowapenda, anawakumbusha wote hao walio na majeraha kwamba kipimo cha upendo ni yeye Kristo, ni yeye mwenyewe, kwa upendo ule ambao amempenda na anaendelea kumpenda kila mmoja wetu. Upendo ulio na kipimo chake kwa mwanadamu daima unakuwa hautoshi. Kumbe ni Kristo na si mwanadamu anayeweza kuyaponya majeraha ya upendo. Ni Kristo na si mwanadamu anayetambua thamani ya kila mmoja wetu, na ni Kristo si mwanadamu ambaye pamoja na hayo yote bado anatuagiza, anatupa nguvu, anatuhimiza tupendane. Kikwazo cha tatu ni asili jumuishi ya upendo wenyewe. Kristo anatuagiza, anasema pendaneni. Agizo hii inamaanisha kwamba upendo unatuwajibisha sote. Sisi sote tunawajibishwa kutoa upendo na sote tunaalikwa kuupokea upendo. Kumbe katika familia, katika jumuiya au mahala pengine popote ambapo tunaishi, akitokea mmoja anayetaka tu kupokea upendo bila yeye kuutoa upendo, anauhatarisha upendo wenyewe katika ujumla wake. Yaani anakuwa ni kikwazo cha kufikia ukamilifu wa upendo wenyewe. Na Yesu mwenyewe anasema, watu wote watatambua kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kukivua kikwazo hiki ni kuwasaidia walegevu kutambua thamani ya upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo kumbe unahitaji malezi, na familia zetu, jumuiya zetu na jamii kwa ujumla zinahitaji kulelewa ili wajibu huu jumuishi wa upendo tuuchukue sote kama wajibu wetu sote, ili tuweze kudhihirisha agizo la Kristo kwamba tunapendana sisi kwa sisi kama ambavyo Kristo mwenyewe ametupenda. Kwa niaba ya Sisa Salome Sheshe na Shemasi Achilles Nasi Charukula, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Yesus Christus.
Palipo na wengi hapaharibiki neno. Kama ni sherehe au msiba, tuko pamoja. Huo ndio upendo anaotaka Mungu wetu. Iyolele, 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 tuketi pamoja tena kama ndugu. Iyolele, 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 tuketi pamoja tena kama ndugu.